Ilikuwa ni siku ya Ijumaa majira ya saa 6 mchana, siku ambayo familia ya Mzee Kemo pamoja na familia ya Bi Naima zilikuwa nje ya hospitali ya Tumaini Kuu zikisubiria majibu ya vipimo vya DNA ambavyo mjukuu wao Caleb amepimwa ili kuthibitisha kuwa ni mtoto wa Stanley, kijana wa Mzee Kemo na mke wake Maria. Hii imetokea baada ya balaa kubwa kutokea siku ya harusi ambapo Maria, mama wa bwana harusi, alikuja kwenye ukumbi katikati ya sherehe na kudai kwamba ndoa isitishe kwa sababu amegundua kuwa Naomi, bibi harusi, amezaa na mwanaume mwingine akiwa kwenye uchumba na Stanley ambaye ni bwana harusi. Kabla ya ndoa, Naomi na Stanley walikuwa na mtoto mmoja tayari, Caleb. Na kwa madai ya Maria, huyo mtoto sio wa Stanley. Naomi amezaa na mwanaume mwingine halafu akamsingizia Stanley. Na kama hiyo haitoshi, Maria alikuja na mwanamke mwingine ambaye alikuwa mjamzito na kudai kwamba yeye ndio aliyobeba mtoto halisi wa mwanae na yeye ndo anayetakiwa kuwa mke. Lakini kwa kuwa ndoa ilikuwa imeshafungwa siku ile na kilichovurugwa ni harusi, walimtoa Maria ukumbini wakamalizia sherehe. Baada ya sherehe, familia zote zilikubaliana kwamba wataenda kupima DNA ya yule mtoto wathibitishe madai ya Maria. Baada ya muda mrefu wa kusubiri, hatimaye daktari akaja na majibu mikononi mwake. Lakini kuna kitu kimoja, Mzee Kemo aliwahi kutuhumiwa kumbebesha mimba mwanafunzi. Kwa hiyo katika ile kesi kuendelea, alipimwa DNA yake na mtoto wa yule mwanafunzi, zikawa hazifanani, lakini data zake bado ziko hapa hospitali. Siku hiyo ya kesi ya Stanley, majibu yalipotoka, kilitokea kitu ambacho hakuna aliyekuwa anawaza kama kitawahi kutokea. Majibu yalitoka hivi: Caleb ambaye ni mjukuu ni kweli ni mtoto wa Stanley, lakini kuna kitu kimoja, Stanley sio mtoto wa Mzee Kemo. Daktari aligundua hili baada ya kulinganisha majibu ya Mzee Kemo ya siku ile na majibu ya Stanley ya leo. Wanafamilia wa sehemu zote mbili walishangaa, hawakuamini macho wala masikio yao. Kesi ambayo ilikuwa ya Naomi sasa imemgeukia mama yake mkwe Maria. Kila mtu aligeuza uso wake na kumwangalia Maria, huku Maria akiwa ameangalia chini kwa aibu kubwa. Mzee Kemo na Stanley ndo walikuwa kwenye mshangao wa maisha yao. Wote wawili walikuwa wanatetemeka kwa hasira, hofu na maumivu ya moyo. Ilikuwa ni siku nzuri, siku ambayo ndugu na jamaa wa pande zote mbili walikuwa wamekutana kwa ajili ya kufurahia harusi ya watoto wao Naomi na Stanley ambao walikuwa wameoana siku hiyo. Kila mtu alikuwa amefurahi, haswa maharusi wenyewe. Lakini kuna mtu mmoja ambaye alikuwa hajafurahia kabisa hiyo ndoa hata kidogo. Huyu mtu ni Maria, mama mzazi wa bwana harusi. Kwa madai yake, Naomi hafai kuolewa na mwanae kwa sababu kwanza ni mtoto wa kimaskini, pili haendani kisura na handsome boy wake Stanley. Maria alikuwa anaamini kwamba Suzy ambaye ni ex wa Stanley ndo anayefaa kuolewa na Stanley, sio Naomi. Maria amekuwa akiipinga hii ndoa tangu zamani, lakini kampeni zake zote zilishindwa hadi siku ya leo ambapo amefikia hatua ya kufunga ndoa. Kumbe siku zote hizo ambazo watu wanaandaa harusi, Maria anatafuta njia ya kuvunja yale mahusiano. Na siku zote hizi alikuwa karibu sana na Suzy, ex wa Stanley, wakipanga uhaini wao. Muda wote huo Suzy alikuwa mjamzito na alidai mtoto ni wa Stanley, kitu ambacho Stanley alikataa kwa 100%. Tena akamtishia Suzy kuwa atampeleka mahakamani ikitokea hizo taarifa zikavuruga uchumba wake. Kwa hiyo Suzy na Maria hawakuwahi kumwambia Naomi. Siku ya harusi ilipofika, Suzy akaja na taarifa motomoto kwa Maria, akamwambia kuwa yule mtoto wa Stan na Naomi, baba yake sio Stan, ni mwanaume mwingine. Na ili kuthibitisha madai yake, akatoa picha ya mtu ambaye ukimwangalia kiukweli anafanana na yule mtoto. Kwa hiyo Maria alipoiona hiyo picha, akaamini tuhuma za Suzy kwa 100%. Basi yeye na Suzy wakapanga kwenda kwenye ukumbi wa sherehe na kumwomba MC Mike, halafu watangaze ukweli wao na kumuonesha Suzy mbele za watu kwamba yeye ndo ana ujauzito wa Stanley. Wakati harusi inaendelea, Maria akaenda kumleta Suzy ukumbini na kumnyang'anya MC Mike na kutangaza kwamba hii ndoa haitaendelea kwa sababu Maria amegundua kuwa Naomi amezaa na mwanaume mwingine, halafu akamsingizia Stanley.
Pia Suzy hapa alipo ndo ana ujauzito wa Stanley, na Stanley ameukataa huu ujauzito kwa sababu Naomi ndo anayemchochea kutelekeza damu yake. Kwa hiyo basi hii ndoa inaishia hapa sasa hivi. Kila mtu aliyekuwa kwenye sherehe alipigwa butwaa. Stanley aliposikia hivi alishtuka na alimkasirikia mama yake vibaya sana. Alijua mama yake hampendi Naomi, ila hakuwahi kuwaza kama mama yake anaweza kufanya kitu kama hiki. Hakuwahi. Naomi yeye alikuwa ameganda. Hakuamini alichokiona wala alichokisikia. Kiufupi, alikuwa hajui cha kufanya. Mzee Kemo alipoona hivyo, akaagiza walinzi wamtoe mke wake ukumbini, sherehe iendelee. Walinzi wakafanya kama walivyoambiwa. Maria alipiga makelele kama kichaa kipindi anatolewa ukumbini. Baada ya hapo, Mzee Kemo alichukua mic, akawaomba wageni radhi, akawaomba waendelee kukaa, sherehe iendelee. Licha ya kuwa Maria ametolewa ukumbini, Naomi alikuwa hajakaa sawa kabisa. Alikuwa analia sana. Washenga wake walijaribu kumpoza lakini haikuwezekana. Mume wake akajaribu kumbembeleza lakini wapi. Huu uliofanyika ni udhalilishaji mkubwa ambao alikuwa hajawahi kuwaza kama atakuja kufanyiwa. Yaani siku yake ya harusi ndio imegeuka kituko kiasi hiki. Hakuamini kabisa. Kwa hiyo wakaamua kufupisha sherehe kwa sababu bibi harusi alikuwa analia tu na hali yake kiukweli haikuwa nzuri. Ingawa watu wengi walikuwa wanamuonea huruma na kumpa pole kwa sababu walikuwa wanajua tabia za mama mkwe wake tangu zamani, wengine ambao walikuwa hawamfahamu waliamini maneno ya Maria moja kwa moja. Wakawa wanamuona Naomi kama malaya na walikuwa hawajali kama Stanley na yeye amebebesha mimba kwa mujibu wa maelezo ya Maria. Hapana, machoni mwao Naomi ndiyo mkosaji mkuu, tena ni mhalifu. Baada ya harusi, Stanley alimfuata mama yake na kumtaka aeleze kwa kina kwa nini alifanya alichokifanya pale kwenye sherehe na kuvuruga siku yake maalum kiasi kile. Maria akaanza kumwambia Stanley kwamba alichokisema ni ukweli, Caleb sio mwanae na Suzy ana ujauzito wake. Stanley alichoka. Ameachana na Suzy muda mrefu sana. Sasa Suzy ana mimba yake kivipi? Akajaribu kumwambia mama yake kwamba yeye na Suzy hawajawahi hata kukutana miaka 3 iliyopita. Lakini mama yake akasema huo ni uongo. Suzy amenielezea kila kitu na ninamwamini yeye. Sema tu hautaki kukubali huu ujauzito kwa sababu Naomi hata kuruhusu. Stanley alichoka. Stanley akamuuliza mama yake kwamba una uhakika gani Caleb sio mwanangu? Maria akamjibu kwa kumuonesha picha ya yule mbaba ambaye anadai ni baba mzazi wa Caleb, ambayo hiyo picha ililetwa na Suzy. Maria akawa anamwangalia Stanley akitumaini kwamba Stan na yeye ataamini kama alivyoamini. Lakini cha ajabu, Stanley alipoiona ile picha akamuuliza mama yake kama ana matatizo ya macho, kwa sababu licha ya kuwa yule baba anafanana na Caleb, vile vile Caleb anafanana na bibi yake Maria kwa asilimia kubwa tena. Halafu hata kama ni kweli yule baba wa kwenye picha anafanana Caleb, baba yake Naomi ana watoto kila kona ya dunia. Kwa hiyo yawezekana huyu ni kaka wa Naomi ambaye Naomi hamjui. Stanley alikasirika, akaichana ile picha na kutaka kuondoka, lakini kabla hajaondoka Maria akamwambia, ili tuthibitishe lazima tupime DNA. Stanley akamwangalia tu mama yake kwa hasira, kisha akaondoka na kurudi kwa mke wake nyumbani. Alipofika kwa mkewe akamwelezea kila kitu ambacho mama yake amesema, likiwemo suala la DNA. Cha kushangaza, Naomi akakubali tena, akasisitiza wapime ili amfunge mdomo mama yake mkwe. Stanley akamwambia wala asijisumbue kwa sababu yeye anamwamini kwa 100%. Lakini Naomi akasema wapime tu. Stanley akakubali, wakaenda kupima wao wawili pamoja na mtoto. Vile vile walienda na mama mkwe ili akashuhudie kila kitu. Siku ya majibu kutoka, wakazialika familia zote mbili ili kusikiliza majibu. Majibu yalipofika, kila mtu akakaa mkao wa kula akisubiri. Na kama ilivyotarajiwa, Caleb ni mtoto wa Stanley na Naomi. Ila kuna kitu hakipo sawa. Stanley siyo mtoto wa Mzee Kemo. Na kama nilivyoeleza huko nyuma, Mzee Kemo aliwahi kupima DNA kwenye hii hospitali. Kwa hiyo data zake ziko hapa. Na aliyempima siku ile ndio aliyempima leo. Kwa hiyo anamkumbuka vizuri Mzee Kemo. Baada ya majibu ya Stanley kutokuwa mtoto wa Mzee Kemo kutoka, kila mtu alibaki mdomo wazi. Yaani kumbe muda wote huo anamtuhumu Naomi, kumbe yeye ndo mhalifu mkubwa. Dunia ina mambo.
Mzee Kemo na Stanley walikuwa midomo wazi. Kiufupi walibaki wameganda. Hawakuamini kama maisha yao yote wamedanganywa na Maria kiasi hiki. Basi baada ya majibu kutoka, familia zote mbili zilirudi nyumbani. Muda huo Maria hana neno. Anajua alichokifanya na anamjua baba wa Stanley, ila aliamua kumsingizia Mzee Kemo kwa sababu alikuwa na pesa na alitaka kuolewa naye. Walipofika nyumbani tu kikao kikawekwa. Maria akakiri kila kitu na akamtaja baba wa Stanley. Mzee Kemo alilia sana, Stanley alilia pia. Kila mtu alikuwa anawaonea huruma. Baada ya hapo, Mzee Kemo akampatia talaka mke wake Maria na akamtoa kwenye orodha ya warithi wake. Ila aliendelea kuwa baba kwa Stanley. Hakumtoa kwenye orodha ya warithi na aliendelea kuishi naye kama mwanaye kwa sababu ni mwanaye, amemlea tangu utotoni na anampenda kijana wake, na Stanley anampenda baba yake pia. Ndoa ya Stanley na Naomi ikaendelea kama kawaida. Upande wa Suzy, yeye aliposikia Maria hana dili tena akamblock, maana anajua sasa hivi Maria hana msaada, atakuwa mzigo tu. Kiukweli hata Suzy mwenyewe alikuwa hana hakika kama Caleb sio mtoto wa Stanley, ila alipoiona ile picha akaona tu ni nafasi nzuri ya kuvunja ndoa ya Stanley hata kama asipoolewa yeye. Na kibaraka wake alikuwa Maria. Maria aliamini ile mimba ya Suzy ni ya Stanley kwa sababu Suzy alisema hivyo. Ila Suzy mwenyewe alikuwa anajua fika mimba sio ya Stanley, ila alitaka tu kuvuruga ndoa ya watu. Lakini mwisho wa siku mipango yao yote imeshindwa na hakuna walichokipata, wameambulia tu kuvunja ndoa ya Maria. Basi ndoa ya Maria na mume wake ikawa imeishia hapo, na ndoa ya Stanley na Naomi ikaendelea vizuri tu hadi leo.